Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayosana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote kumshusha kichambo mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana siku ya jana kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram bana, upande wa Insta story aliachia caption ambayo kiukweli imezua utata mkubwa sana. Ukiachana hii caption, pia aliachia video clip ikimuonesha Zuchu akizungumza kusema kwamba kwa sasa ni ngumu sana yeye kuachana na Diamond na yuko tayari hata kufa sio kumwacha Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilizua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana mpaka leo hii, mpaka kufikia hatua mama yake na Diamond kuanza kulizungumzia hili baada ya kufanyiwa interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuulizwa swali juu ya hiki ambacho alikizungumza mwanadada Zuchu bana. Kabla sija kusogezea maneno ambayo ameyazungumza mama yake na Diamond juu ya hiki ambacho alikizungumza Zuchu kusema kwamba kuachana na Diamond bana yeye ni ngumu sana hata iweje, na yuko tayari hata kufa kwa ajili ya Diamond, na kusema kwamba tokea awe kwenye penzi la Diamond bana hakuwahi kutamani kuwa na mwanaume mwingine yoyote, na kusema kwamba Diamond anamtosha kwa maana kwamba anampatia kila kitu ambacho anakihitaji kwa wakati. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fandongo Media, mamake na Diamond alifanyiwa interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania na alizungumza maneno ambayo kiukweli yamewashangaza watu wengi sana, kusema kwamba kile ambacho alikizungumza mamake na Diamond kusema kwamba hivi sasa yeye na Zuchu wamemaliza tofauti zao, kwa maana kwamba yuko safi tu na Zuchu, hawana ugomvi wowote. Kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu, dhahiri shahiri ya kwamba mama yake na Diamond na mwanadada Zuchu vita yao bado inaendelea. Sasa watu wengi wanashindwa kufahamu ya kwamba hii vita ya mama yake na Diamond na mwanadada Zuchu inasababishwa na kitu gani? Ni kweli mama yake Diamond ampendi mwanadada Zuchu yeye na Diamond, au imekuwa tu ni trending tu ambazo wamekuwa wakizitengeneza kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu? Kwa sababu kuna siku Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo alifanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania kipindi fulani hivi alizungumza na kusema kwamba huwezi kupata ukweli wowote kutoka kwa wazazi wetu, kwa maana kwamba mama yake Zuchu au mama yangu mimi juu ya mapenzi yetu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond, dhahiri shahiri inaonyesha kwamba huenda labda aliwapanga mamake mzazi, lakini pia alimpanga mamake na Zuchu, lengo na nia wanapofanywa interview na vituo vya habari hapa nchini Tanzania wasiwe ni watu wa kuzungumza ukweli. Na ndio maana mamake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa kila unapoenda kumzungumzia juu ya mwanadada Zuchu amekuwa akivulagiza tu, mara aseme kwamba wamepatana na Zuchu, wasisikilize maneno kwa mitandao ya kijamii, kusema kwamba yeye na Zuchu hawana tofauti yoyote. Lakini unapoenda kumuuliza juu ya penzi la Diamond kwa mara nyingine, amekuwa ni mtu ambaye akionyesha kwamba kama vile hapendi kumuona Zuchu akiwa na Diamond. Sasa haitoshi tu kusema kwamba huenda kalaba wale mashabiki ambao wanazungumza kwamba hizi ni kiki, huenda kalaba ni kweli, lakini hata mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, pia naye ni hivyo hivyo kama mama yake na Diamond. Kila unapoenda kumuuliza mara anazungumza kukubaliana na mahusiano ya Zuchu na Diamond, lakini kila unapoenda kumuuliza kwa mara nyingine anakuja akizungumza tofauti na kusema kwamba Diamond sio mkwewe, kwa maana kwamba Zuchu hakwenda kumtambulisha Diamond nyumbani kwao. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi tu mpaka baadhi ya mashabiki kusema kwamba wamewafanya hawa mashabiki kama maboya hivi, wamekuwa ni watu ambao tengenezea trending kila siku ionekane kwamba kama vile kuna hivi vitu vinafanyika ukweli, lakini ukweli ni kwamba hakuna ukweli wowote juu hiki ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond bana. Tena watu wamefika mbali kusema kwamba huenda kalaba hata ya masuala ya mahusiano Diamond na Zuchu, huenda kalaba hakuna mahusiano hapo, ameamua tu kutengeneza hivi ili waweze kujipatia umaarufu, kwa maana kwamba Diamond alishaona kiki yake ya kutoka kimahusiano na mwanadada Zuchu imekuwa ikienda sana, ndio maana amekuwa aking'ang'ania, ndio maana mpaka hivi sasa Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu kwa sababu ndio muhimili wa Wasafi hivi sasa. Wasanii wake wote ambao wamebaki sasa hivi amekuwa ni wa kawaida sana, ukiachana bwana mkubwa Mbosso Khan naye pia amekuwa ni msanii wa kawaida hivi sasa, Lava Lava, bwana mkubwa D-Voice ndo kabisa. Kwa hiyo Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu hivi sasa, kwa sababu Zuchu ndio anapeperusha vema bendera ya Wasafi kuliko wasanii wake wengine wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mjadala na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni wakati sahihi sasa kukusogezea haya maneno ambayo ameyazungumza mama yake na Diamond juu ya hiki ambacho kinaendelea kumtoka jamii baada ya Zuchu kuzungumza kusema kwamba kuachana na Diamond Platnumz haitawezekana na yuko tayari atakufa kuliko kumwacha Diamond, na tokea awe na wanaume bana, Diamond Platnumz ndo mwanaume pekee ambaye kiukweli ametokea kumpenda kweli kweli. Kwa hiyo hawezi kuona kwa maana kwamba kuna mwanaume mwingine yote ambaye anaweza akazidi ile raha ambayo anaipata bwana mkubwa Diamond, ndio maana yeye ni ngumu kumwacha Diamond Platnumz. Sasa baada Baada ya kuzungumza hayo bwana, mama yake na Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, amemjibu mwanadada Zuchu na kusema kwamba haya ambayo yanaendelea sio kweli bwana, kwa sababu Diamond tokea niwe naye mwanangu kiukweli hakuwahi kugandwa na mapenzi kama hivi alivyogandwa sasa. Hawa kuna vitu ambavyo anapata kutoka kwa Diamond, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania kweli kweli, na sasa ni kama ni kweli kusema kwamba Diamond sijui huyo mwanamke ambaye anazungumza yuko tayari hata kufa kwa ajili ya Diamond, sidhani kama ni kweli. Mimi ninachoamini ni kwamba mimi tu mama yake ndio niko tayari hata kufa kwa ajili ya mwanangu. Hakuna mtu yeyote mwingine ambaye anaweza kufa kwa ajili ya mtu mwingine zaidi ya mzazi wako. Kwa hiyo kwa hiki ambacho ninazungumza mimi naona tu ni unafiki na ni mapenzi tu ya kitoto kama zamani, kama vile ile misemo ya zamani ya kwamba mtu anasema kwamba nikinywa maji sijui nakuona kwenye klasi. Ni namna tu ambavyo mtu anatumia kuzungumza ili ionekane kwamba anakutengenezea unafiki ili uweze kuona kwamba anakupenda kweli kweli. Lakini ninachomwamini mwanangu ni kwamba ni ngangari na ni mtu ambaye hawezi kuyumbishwa na mapenzi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakizungumza huenda akawa labda anajifurahisha tu, lakini kweli ni kwamba Diamond bana hayuko tayari kumuoa Zuchu. Kwa hiyo kweli ni kwamba Zuchu na Diamond bana wanatengeneza tu mazingira ya kazi, na mpaka hivi sasa bado naendelea ule ule msemo wangu kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba hakuna bosi ambaye anaweza katoka na mfanyakazi wake. Kwa hiyo kweli ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu mwana, I mean Diamond mwanangu na mwanadada Zuchu ambaye ni mfanyakazi wake wanafanya kazi tu, na ndio maana mpaka hivi sasa amekuwa akitrend. Lakini gari ya kuwa ingekuwa hakuna masuala ya kazi, sidhani kama Diamond angeendelea kuwa na mahusiano na Zuchu mpaka hivi sasa bana. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanamama, mama mzazi wa Zuchu, Bibi Joma, I mean mama mzazi wa Diamond bana. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kumchana magavu mwanadada Zuchu juu yake ambacho kinaendelea kwa jamii ya kuzungumza kusema kwamba yuko tayari atakufa kwa ajili ya Diamond. Mamake na Diamond amezungumza kusema kwamba mtu pekee ambaye anaweza kufa kwa ajili ya mtu mwingine ni mzazi tu na wala hakuna mtu mwingine yoyote yule. Hizi ni tamathali tu za semi ambazo wamekuwa wakizitumia ili kuona kwamba kama vile wanatengeneza mazingira ya kumpenda mwanangu, lakini ukweli ni kwamba hakuna mapenzi yote hapa ambayo yanaendelea. Mbadala wake imejaa tu masuala ya pesa pamoja na masuala ya kujitafutia tu maarufu kupitia mwanangu Diamond. Nadhani kwamba angekuwa kama kipindi kile cha zamani, ule muonekano wake hana pesa, hana chochote, nadhani kwamba kuna mwanamke yote ambaye angempenda. Na mbona kipindi kile hakuna mwanamke ambaye amempenda mwanangu zaidi tu ya mimi ambaye nilikuwa nikipambana naye katika shida zote zile. Kwa hiyo kauli hiyo ambayo amezungumza mamake na Diamond, baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba ni kweli bwana Zuchu amekuwa aking'ang'ania sana kwa Diamond licha kuwa Diamond hamtaki, lakini pia hata familia yake Diamond imekuwa haimtaki, lakini yeye amekuwa bado akiendelea kuleta ung'ang'anizi wake kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hii vita mama yake Diamond na mwanadada Zuchu itaisha kweli siku moja, au wamekuwa tu wakitengeneza mazingira ya trending ili waweze kujipatia umaarufu? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu na mama yake Diamond kweli wana vita, au drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu na mama yake Diamond wanatengeneza tu trending ili waweze kujipatia umaarufu. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy tufikia na kushukuru kwa time yako tokea tumeanza. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.